Shirika la Benefit Mankind imeshirikiana na taasisi ya Open Eyes Care Kenya katika kutoa mafunzo ya kiufundi kwa vijana wa kisiwa cha Amu. Zoezi hilo litawezesha vijana hao kupata mafunzo na ujuzi utakaowezesha kupata ajira na kujiendeleza kimaisha.
Si kila kitu lazima tulipo mwanzo. Leo tukija kwenye function kama hizi kufanya clean up, ndo uta engage with some politicals, some government official, ndio chance unaweza pata kazi, unajuana na watu. Kwa ufupi, kitu muhimu ni sisi tujitoeni, kujituma ndio kila kitu iende sawa.
Mafunzo hayo yalihusisha vijana walio kati ya umri wa miaka 18 hadi miaka 30 na kutoka kwa jinsia zote mbili. Kulingana na taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa Open Eyes Care, Bwana Suleiman Hassan, vijana walioshiriki katika mafunzo hayo walikuwa ni 31, huku wote wakifaulu kupata cheti kitakachowasaidia kutafuta ajira hapa nchini na nje ya nchi.
Ambapo tulikuja Lamu na tukachukua youth around 31, tukawa train professional cleaning, also wakakuwa na certificate ya professional cleaning na disaster management pia wamekuwa train wakafanyiwa mentorship. So tukaona kunao haja kusafisha mji wa Lamu ili kuondoa ile fikra za watu kwamba hii kazi ni ya watu fulani peke yake ama municipal peke yake. So tumeanza kuingia mtaani leo kusafisha street zetu, na inshallah I want it ikuwe ni inafanywa regularly, isikuwe ni leo ndo mwanzo na leo ndo mwisho. No, ni watu community wa watu wa Lamu waungane na municipal. I'm sure they can cooperate.
Mafunzo hayo yaliyoanza tarehe 2 Mei yametamatika siku ya leo, huku mashirika hayo yakihusisha serikali ya kaunti katika zoezi la kusafisha kisiwa cha Amu.
Fanya tukifundishwa kuhusu usafi, tumeintroduciwa mashini mpya mpya ambayo si wenyewe hatujawahi ona. Kama mimi hapa sijawahi ona mashini kama zile za vacuum, zile za kusafisha macarpet. Sasa nimepata kujua mengi kutoka na Open Eyes Care.
Shukuru sana watu wa Benefit Mankind kwa kuja kutrain mambo ya kuhusu usafi, yani cleaning, na pia nimejifunza mambo mingi sana kama ile kushika mashini. Kuna mashini nyingine hata ambazo hata sizijui na lakini vile vile nimezishika. Kuna mashini yani aina mbalimbali. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, na kama kuna uwezo basi akujalia basi waje wengine pate nao vijana wetu wa Lamu wasiharibike wote, ingawa nusu wapo bado.
Akizungumza baada ya zoezi hilo, naibu gavana wa kaunti ya Lamu Daktari Mbarak Bahjaj amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani na mazingira safi. Aidha, ameahidi ushirikiano kamili kutoka kwa serikali ya kaunti na mashirika ya kutunza mazingira.
Na ambayo ni tatizo kubwa tulilonalo ni behavior change communication, kule kubadilika kwa tabia ambayo kwamba ndio inachangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira na vile vile katika kulemewa kwa wale wanaohudumu katika kazi hii kutekeleza wajibu huu. Kwa hivyo tunaungana na wao kikamilifu na kuweza kushauri watu wetu kwamba kitu cha kwanza katika kuimarisha usafi wa mazingira ni sisi wenyewe kuanzia pale nyumbani kwa household level. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru sana wale stakeholders na partners katika harakati hii, wakiwemo Open Eye Care, wakiwemo Benefit Mankind Organization, wakiwemo Al-Haajar Foundation, wakiwemo Dr. Faiz Amanulleil Foundation na wote wale ambao wanashughulika katika kufanikisha jambo hili.
Baada ya zoezi la usafi kisiwani, naibu gavana huyo aliungana na wakazi katika upanzi wa miche ya miti, huku akionyesha juhudi za kuhimiza utunzaji wa miti kisiwani Amu. Katika juhudi za kupambana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, serikali ya kaunti imetoa mwito kwa mashirika na washikadau kuweza kuungana nao katika kutoa mafunzo yatakayowezesha vijana kuweza kujitegemea na kupata ajira. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Alishe.